Refresh.
Alright, so stepping on to the next, tupo na Macvoice. Huyu ni msanii mpya kabisa au tumuite firstborn kutoka Next Level Music chini ya Chui Rayvanny. And tunajua this week ilikuwa ni official release yake ambapo aliachiwa rasmi pamoja na EP yake, ngoma kadhaa, video tayari zimeshatoka baadhi, and tumepata nafasi ya kupita naye leo kwenye Refresh. Moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza naye, ameweza kutuelezea connection yake na Rayvanny ilikuwa vipi, changamoto zilikuwaje hadi kumfikia Ray, yani historia fupi tu briefly kwa katika safari yake hadi kumfikia Rayvanny, ile sijui kukaa benchi, sijui kufanyaje, uvumilivu na vitu vingi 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 vingi. So let's hear him out.
Mimi nilikuwa nafanya kazi na Mzava. Kupitia yeye Mzava ndo Rayvanny akaniona akaweza kunisaidia, lakini pia na mimi nilimuomba pia anisaidie. Haimaanishi kwamba aliniona akanikubali, lakini pia na mimi nilimsumbua, nikamwambia bro bwana nahitaji msaada wako nisaidie, akaweza kunisaidia. Yeah.
Hapo Rayvanny alikuwa before ana wazo la Next Level au ilikuwaje?
Nakumbuka kuwaga na wazo la Next Level. Ila alikuwa hana wazo hilo, lakini baadaye nikawa namsumbua mpaka akawa amepata wazo la kufungua lebo. Akaona dogo ananisumbua sana kule, anahitaji msaada nini na nini na nini na nini, lakini kabla kunisaidia aliniuliza, bana vipi wewe na brother zako Chege nini imekuaje imekuaje? Nikamuelezea, akaniambia basi inabidi tukaonane na bro akupe baraka zangu ndio niweze kukusaidia. Kwa hiyo tukaonana na brother Chege tukaongea. Hivyo kana baraka zake ndio maana nimesaidiwa. Yeah.
Yeah. Ulikaa benchi muda gani labda?
Ni miaka mingi. Na kwa sababu Lei wazo la kufungua lebo toka nakutana naye alikuwa hana. Sasa jifikirie mpaka anapata wazo la kufungua lebo. Na anapata wazo lakini hajataka kufungua. Kwa hiyo ni muda mwingi sana, siwezi kusema ni miaka mingapi, lakini ni muda mwingi sana. Yeah.
Kwa nini imekuwa Macvoice sio Macvoice kama vile tulikuwa tunavyokutambua before?
Nahisi kwa sababu uongozi ambao sasa hivi nafanya nao kazi ni uongozi mpya, na unajua kabisa kwamba kila uongozi una taratibu zake. Kwa hiyo wao ndio wamenibadilisha hilo jina.
Kumekuwa na ile kwamba msanii akamwamini kijana akamleta kwenye lebo, ila baadaye wakaja kugombana, kuleta usaliti na vitu vingine kama hivyo. Unaahidi nini mashabiki wa Next Level?
Rayvanny ni bosi wangu na pia ni rafiki yangu na pia ni kaka yangu na pia ni mlezi wangu. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo swala la usaliti kwa sisi wasanii ni kweli ni kitu ambacho kinatokea sana, kwa sababu ukiangalia kuna watu wamesaidiwa na wakafanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo inakuja kutujengea hata sisi ambao tunakuja sasa hivi tunaonekana wote wasaliti. Umeelewa? Lakini mimi naweza kusema tu next level for life.
Usitegemee leo wala kesho.
Sitegemee leo wala kesho kabisa.
Ila ndugu yetu Macvoice, sitoacha kukueleza maoni kutoka kitaani, kutoka kwa walimwengu baada ya watu kusikiliza kazi zako, kukutazama. Kinachozungumzwa sasa hivi ni kwamba you sound just like Rayvanny.
Mimi nahisi kwa sababu sikufanya kazi muda mrefu alafu watu hawakunisikia, na ndio maana nimekuja sasa hivi ni kama mpya. Kwa hiyo sound yao wanaoisikia wanahisi kama inafanana na Brother Rayvanny, lakini wakiendelea kunisikia, kunipa masikio, wataona kwamba mimi na Brother Rayvanny tupo vitu viwili tofauti, yani kwamba Brother Rayvanny na sound yake na mimi na sound yangu. Kwa hiyo kikubwa waendelee kunipa masikio, watajua kwamba mimi na Brother Rayvanny tuna tofauti mkubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo hauamini katika swala la kukopi sauti yake?
Hamna, hamna kabisa. Siamini.
Tunamsikia Rayvanny kabisa, yani kuna ngoma kama Mlemba pamoja ile watu wanasema hapana, nani Rayvanny, nani Macvoice?
Wanipe masikio. Wanipe masikio, watajua Macvoice, Macvoice, Brother Rayvanny, Brother Rayvanny. Hata pia ukinisikiza vizuri, kama ukikaa kabisa ukitulia hivi, utajua kama Macvoice huyu, Brother Rayvanny huyu. Yaani Rayvanny atabaki kuwa Rayvanny kwa sababu Rayvanny kashatengeneza icon yake yani.
Hadi midondoko tu anasema.
Yaani Rayvanny atabaki kuwa, nakataa hapo kidogo. Yaani Rayvanny atabaki kuwa
Anasema hadi midondoko kwenye nenda.
hamna kitu kama hicho. Watu wasikize vizuri kweli vile. Mimi naomba wasikize vizuri kwa sababu Macvoice, Macvoice, Rayvanny, Rayvanny pia wakiendelea kunisikiliza watajua kwamba kuna tofauti mkubwa sana.
Unamweka MACVOICE vs Ibra. Hilo unaipokeaje ukiwa ndo mchanga kabisa, tunasema mpya kwenye Next Level? Unapokeaje kuingia tu kwenye nani alafu unashindanishwa na msanii ambaye ana mwaka mmoja?
Mimi naamini kila mtu Mwenyezi Mungu amempa baraka zake na kila mtu Mwenyezi Mungu amempa nyota yake. Kwa hiyo kila mtu atafanya mziki na mashabiki zake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi nitafanya mziki na mashabiki zangu na watu wangu ambao watanipokea na kunisupport, na wao pia watafanya mziki na mashabiki zao na watu wao watawapokea, watanisupport. Kwa kila mziki, kila mtu anafanya kivyake mziki.
Haikukati ile zile watu wanavyokushindanisha.
Haiwezi kunikata kwa sababu pia hao ni wasanii wanaimba, kwa huwezi kumzuia, yaani huwezi kuzuia kwa sababu kipaji kapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kila mtu anafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alichomjalia. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wamelalamika kuona ngoma ya Amapiano katika EP yako, wakasema Rayvanny jamaa ilibidi atoke tumsikie, lakini amemshawishi kuimba mziki aina ya Amapiano, ni bonus track pale ipo. Wewe mtu kama wewe unamjibu kitu gani?
Ile ni njia ya kuonesha kwamba mimi naweza kufanya mziki wa aina yoyote. Kama sifanyi tu mziki mmoja, naweza kufanya muziki tofauti tofauti, ndio maana mapiano pia kawepo. Na ukiangalia katika EP yangu ni EP ambayo ina nyimbo tofauti sana. Nilikuwa naweza kuweka nyimbo ya aina moja, lakini management ikakaa ikafikiria kaona lazima uoneshe uwezo wako ili watu wakupokee kwa haraka kwamba wewe una kitu kikubwa sana. Ya, ndio maana ikawepo mapiano, ikawepo na ngoma zingine, style nyingine kabisa.
Now, juzi ulikuwepo katika The Switch ya Wasafi FM. Moja kati ya vitu ambavyo kakaako alizungumza ni kuhusiana na baba yenu mzazi, ambapo alidai kwamba baba yenu mzazi alishafariki na hamko na baba tena, lakini according to you unakuja tena ukisema kwamba baba yako yupo hai. Sasa kuna sintofahamu fulani ambayo iko hapa katikati, lipi tuchukue, lipi tuache?
Mzee wangu mimi yuko hai kabisa mzima. Lakini blaza wangu ni mtu ambaye anamchukia sana mzee wangu. Labda kwa vitu ambavyo ananifanyia, anashindwa kunisaidia, lakini muda mwingi namwambia usimchukie kwa sababu huyu ni mzazi na atabaki kuwa mzazi hata kama anashindwa labda kunisaidia mimi, wewe unahangaika na mimi mdogo wako labda na vitu vingine, lakini wewe usimchukie kwa sababu yule bila mimi, bila yeye mimi nisingekuwepo duniani. Kwa hiyo pia ni chochote kinachotokea duniani Mwenyezi Mungu pia akapanga. Kwa hiyo haina maana kumchukia, kumtangazia ubaya nini na nini. Kwa hiyo maneno yale aliongea kwa sababu ya hasira kwamba baba kafa nini, lakini mimi mzee wangu yuko hai kabisa.
Na ni kweli aliwatelekeza kama alivyosema mwanzo, au pia hiyo pia ni issue ya uongo pia kwa hasira?
Hamna. Kunitelekeza mzee amenitelekeza, nisiwe mwongo. Yaani kweli kabisa. Yaani alichoongopa yeye ni kwamba mzee kafa, lakini vingine vyote ni vya ukweli. Ana hasira sana na mzee, yaani ana hasira sana na mzee. Kwa hiyo naweza nikasema pia wamsamehe kwa sababu limemporonyoka. Yeah.
Lakini vipi, unawasiliana naye mzee sasa hivi au?
Ni mzazi wangu. Nikimiss nampigia. Japo yeye anipigiage, lakini mimi nampigia kwa sababu ni mzazi, lazima nimpigie. Mzee unaendeleaje? Ah, shwari, hivyo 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 tu. Hivyo kwa sababu ni mzazi, huwezi kumtupa mzazi. Kwa hata kama yeye alispondi kwako vizuri kutoka na ugomvi wa mama yangu labda na yeye, lakini mimi kwangu atabaki kuwa mzazi na nitamheshimu, na Mwenyezi Mungu akinijalia, yani nikipata riziki kubwa nitamsaidia napoona kakwama. Yeah.
Hiyo taarifa alivyoiona mzee alireact vipi, au hamna chochote mpaka sasa hivi alichosema?
Mzee wangu sio mtu wa kufuatilia vitu hivyo sana. Kwa hiyo sidhani kama ameona, na hata kama ameona ni mtu ambaye yeye hajaligi yani. Sio elewa. Kwa hiyo huenda akawa labda kama ameona akawa tu amepotezea. Ya, lakini sio mtu sana kufuatilia hivyo vitu, yeye ni mambo yake mengine kabisa. Yeah.
Baada ya kusainiwa Next Level rasmi, kwa upande wa wazazi wanasemaje kiupande wao?
Mamangu nimefurahi sana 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 sana, amenibariki sana sana sana, kwa sababu naweza nikasema yeye ni mmoja ambaye katika maisha yangu ni mtu ambaye anapigania sana nifanikiwe, japo ndio ile tu uwezo wana, lakini kwa stage hii nilipofika sasa hivi moyo wake umekunjuka na una amani kabisa, na ananiombea kila siku ya Mungu.
So hapa hapa Katika refresh just few days back tulikuwa tupo na Chege ambaye alikuwa ni bosi wako before Rayvanny, right? Kwa sababu ulikuwa chini ya record label yake. Na ilibidi tumuulize kuhusiana na wewe baada ya kuona zile post kwamba ndo msanii ambaye unatambulishwa na Next Level Music. So moja kati ya vitu ambavyo tulimuuliza ni kuhusiana na kwa nini ameacha kusimamia wasanii, kwa nini ameacha kumanage wasanii mpaka wewe umeondoka na umechukuliwa na Rayvanny. Na alichodai ni kwamba tatizo la wasanii wengi ambao wanasimamiwa hawana uaminifu, yani wamekosa uaminifu. Wengi wakachukulia kama ile ni indirect message kwa Macvoice.
Niombe radhi kidogo kwa sababu haya ni masuala ya kimanagement na Chege, nisingependa kuyaelezea kwa sababu ni vitu ambavyo vishapita. Lakini naweza nikasema tu kwamba hakukuwa na issue yoyote mbaya, na ingekuwa na issue mbaya ina maana hata Chege angefuatwa na Rayvanny kwamba tunataka tumsaidie dogo bwana, asingeweza kukubali. Huenda angetaka hela zake labda, lakini kwa sababu Rayvanny na Chege wote ni familia moja, kwa ndio maana hakuna tatizo lolote. Yeah.
Kupitia interview ya Refresh tulifanya naye Chege, akasema sasa hivi hana mpango tena kuwa na lebo kwa sababu wasanii wamekosa trust, uaminifu. Kama uliiona, kama hujaiona, Chege kuzungumza hivi watu wengi moja kwa moja wakamlenga Macvoice, sababu ndo msanii ambaye alikuwa anamsimamia kwamba da, kumbe dogo alikuwa sio mwaminifu, ndio maana akaacha kufanya kazi na Chege.
Mimi kwake nilikuwa mwaminifu, ndio maana hata pia alinisaidia. Nikisema kwamba kwake sikuwa mwaminifu, ina maana hata ningerudi tena kwamba bwana bro, wakina Rayvanny wametaka kunisaini, asingeweza kunisaidia au kunikubalia nisainiwe na Rayvanny. Lakini kutokana kwake mimi ni mwaminifu, ndio maana akanisaidia, hata akanipa baraka pia, ni kwamba niendelee na maisha yangu. Ina maana ningekuwa na matatizo naye nisingeweza kupata baraka zake. Na wewe pia hata kama unaangalia kwenye page yake ya Instagram, ni amenipost, unajua. Amenibariki kabisa. Kwa hiyo hamna matatizo yote. Yeah.
Na mnawasiliana fresh.
Kabisa yani, kabisa.
Ukaribu wako wewe na wasanii wa WCB upoje? Maana kuna maneno ambayo wakati unatolewa unapostiwa, Diamond alichelewa kuposti. Sijui unanielewa, watu wanaanza kudisi, Diamond amposti huyu, Rayvanny kagombana na Diamond hivi na hivi, maneno yakaanza. Baadaye Diamond akaposti, tukaona comment yako na vitu vingine kama hivyo.
WCB ni familia yangu sana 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 sana. Na ni watu ambao wananisupport sana sana sana. Ukiangalia Mbosso ananisupport, Lavalava ananisupport, Zuchu ananisupport, Boss Diamond ananisupport. Kwa hiyo watu so yani management nzima ya WCB inanisupport sana. Kama unaangalia vizuri, hakuna mtu ambaye hajapost kazi yangu. Kwa hiyo ni familia moja. Kwa hiyo ni watu ambao wanasupport sana sana sana. Hayo mengine tu yanakuwa ni maneno ya watu. Unajua mtaani kila mtu anaongea anachojisikia. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kukataza mtu akiongea yeye anachoona kiko sawa. Lakini watu wengi sana wanapenda kuongea vitu ambavyo haviko na ukweli. Yeah, hivyo.
Kija kwenye page yako ya Instagram tunaona hauandiki, hakuna caption, una post tu bila caption, watu wanashindwa kuelewa. Page yako ina tatizo au wewe mwenyewe tu unapenda kupeleka vitu vyako bila kuandika chochote?
Yeah, of course naomba nisaishe hilo. Page yangu siku mbili tatu ilikuwa na tatizo kwa sababu watu walifollow sana. Kwa hiyo pia na mimi nilikuwa nimecomment sana watu ambao wananisupport, kwa shukuru. Kwa kama Instagram walinizuia kucomment, kulike na kuandika caption. Sasa ika kipindi kuna muda anahitaji kupost kitu, afu caption iandike, kwa inabidi tu post hivyo hivyo. Na kama watu walikuwa wanaangalia vizuri, hata bosi wangu leo alikuwa anaandika maneno kwenye Instagram kwamba asanteni hivi na hivi na nipa mimi na post. Kwa hiyo sikuwa kama mimi eti na post bila caption. Ni my Instagram yangu ilizingua kidogo. Yeah.
Walimwengu wakuelewe, sio kama ulikuwa unawavimbia.
Amna.
Jibu.
Na vimbiaji watu ambao wananisupport kaka. Siwezi kuvimbia watu ambao wananisupport kaka hata siku moja. Yeah. Mimi niwaambie kwamba My Voice EP imetoka, inapatikana Boomplay, Audiomack, Spotify, Deezer, Apple Music na mitandao mingine yote. Wasiache kusubscribe my YouTube channel Macvoice. Wasiache kunifollow katika page zangu za kijamii. Instagram natumia Macvoice, TikTok Macvoice, Facebook Macvoice, Twitter Macvoice. Na pia kikubwa ni waombe sana sana sana. Support yenu ni muhimu, muweze kunisupport kijana wenu, msiache kunisupport kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu sisi kama wasanii. Kwa tunaomba sana mnisupport kijana wenu, na mimi nawaahidi sitoangusha, nitajitahidi sana kila siku nifanye vizuri kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana.
Refresh.